Utambulisho wa Zanzibar yetu. Yaliyomo. Ukurasa wa 4, Zanzibar. Ukurasa wa 6, maana ya utambulisho. Ukurasa wa 7, utambulisho wa Zanzibar. Ukurasa wa 8, bendera ya Zanzibar. Ukurasa wa 10, nembo ya Zanzibar. Ukurasa wa 11, wimbo wa taifa. Ukurasa wa 12, rais walioongoza Zanzibar. Ukurasa wa 14, fedha. Ukurasa wa 16, sikukuu za kitaifa. Ukurasa wa 18, mambo mengine yanayoitambulisha Zanzibar. Ukurasa wa 26, Tanzania. Ukurasa wa 28, Tanzania ni sehemu ya Afrika. Ukurasa wa 30, mazoezi. Ukurasa wa 32, faharasa. Zanzibar.
Jina langu ni Asha. Nilizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 2010. Mimi ni mtoto wa kike. Kwetu ni Zanzibar. Mimi ni Mzanzibari.
Unguja.
Zanzibar ni nchi iliyoundwa na visiwa vikuu viwili, Unguja na Pemba. Unguja na Pemba vinaunda nchi moja inayoitwa Zanzibar.
Pemba. Maana ya utambulisho. Utambulisho ni jumla ya mambo au vitu mbalimbali vinavyomfanya mtu kuwa tofauti na mwingine. Ili utambulike, ni lazima uwe na kitambulisho. Kuna vitambulisho mbalimbali kama vile kitambulisho cha skuli, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha benki na pasi ya kusafiria. Kitambulisho cha mwanafunzi. Kitambulisho cha benki. Pasi ya kusafiria. Kitambulisho cha kazi. Taifa pia lazima liwe na utambulisho wake. Ili taifa litambulike, ni lazima liwe na alama mbalimbali. Utambulisho wa Zanzibar. Zanzibar inatambuliwa kwa vitu mbalimbali kama vile: la kwanza, bendera ya Zanzibar. La pili, nembo ya Zanzibar. La tatu, wimbo wa taifa.
La nne, rais. La tano, sikukuu za kitaifa. La sita, ramani ya Zanzibar.
Wewe unafikiri Zanzibar tunatambuliwa kwa vitu gani?
Umuhimu wa utambulisho. Utambulisho ni muhimu kwa sababu: kwanza, humtambulisha na kutoa taarifa za mtu kwa ufupi. Pili, hutambulisha taasisi, kwa mfano skuli. Tatu, hutambulisha nchi, kwa mfano nchi ya Zanzibar. Mwanafunzi ya skuli ya Chwaka. Bendera ya Zanzibar. Zanzibar ni nchi huru na ina bendera yake inayotutambulisha. Bendera ya Zanzibar imegawanywa katika sehemu tatu zilizo sawa. Sehemu ya chini ina rangi ya kijani, sehemu ya kati ina rangi nyeusi, sehemu ya juu ina rangi ya buluu. Pembeni mwa bendera katika sehemu ya juu kuna bendera ndogo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana ya rangi za bendera ya Zanzibar. Nyeusi inamaanisha watu wa Zanzibar. Buluu inamaanisha bahari iliyozunguka visiwa vya Zanzibar. Kijani inamaanisha mimea ya Zanzibar. Umuhimu wa bendera ya Zanzibar. Bendera ya Zanzibar huonesha Zanzibar ni taifa huru. Zanzibar ina mamlaka kamili ndani ya mipaka yake. Uzalendo. Inakumbusha Wazanzibari wanapaswa kutanguliza uzalendo wa nchi yao. Inawakumbusha Wazanzibari kuwa wana historia na utamaduni wao. Mazingira na uchumi. Popote ilipo inawakumbusha Wazanzibari kuwa wana wajibu wa kulinda mazingira na uchumi wao. Umoja na amani. Popote ilipo inawakumbusha Wazanzibari kuwa umoja na amani ya Zanzibar iko mikononi mwao. Matumizi ya bendera. Huwekwa Ikulu na kwenye ofisi nyingine za serikali. Huwekwa kwenye gari ya rais. Huwekwa skuli, mahakama, polisi. Hukabidhiwa wanamichezo wanapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa nje ya nchi. Zanzibar ilifanya mapinduzi na kumuondoa sultani tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964. Ndiyo maana inaitwa Serikali ya Mapinduzi. Nembo ya Zanzibar.
Kila nchi huru ina nembo yake ya taifa. Zanzibar tuna nembo ya taifa letu. Nembo hiyo ina alama zifuatazo za utambulisho. Bahari huonesha bahari ya Hindi iliyozunguka visiwa vya Zanzibar. Mnazi na mkarafuu huonesha ukulima wa mazao ya uchumi kwa wingi. Shoka na panga, hivi ni vifaa vya kazi, huonesha Wazanzibari ni wachapakazi. Visiwa vya Unguja na Pemba, nchi ya Wazanzibari. Nembo ya taifa huwekwa sehemu mbalimbali kama vile kwenye bendera ya rais, kwenye barua au nyaraka za serikali. Nembo ya Zanzibar. Wimbo wa taifa wa Zanzibar.
Mimi Mzanzibari ninajivunia nchi yangu. Ndiyo maana ninaimba wimbo wa taifa wa Zanzibar kwa nguvu zangu zote.
Wimbo wa taifa wa Zanzibar. Mungu ametubarikia Unguja na Pemba yote, sote tunashangilia Jamhuri kutuletea. Mungu ametubarikia Unguja na Pemba yote. Wimbo wa taifa wa Zanzibar huimbwa skuli, kabla ya rais kuhutubia wananchi, kwenye sikukuu za kitaifa, kabla ya kutangaza tukio muhimu kwa wananchi, mfano msiba wa kiongozi mkuu wa nchi, kabla ya mechi kuanza kwenye mashindano ya kimataifa. Marais walioongoza Zanzibar. Rais ni kiongozi mkuu wa taifa letu. Tunajivunia marais mbalimbali walioiongoza Zanzibar. Rais wa awamu ya kwanza Mheshimiwa Abeid Aman Karume mwaka 1964 hadi 1972. Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi mwaka 1972 hadi 1984. Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi 1984 hadi 1985. Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Idris Abdulwakil Nombe mwaka 1985 hadi 1990. Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. Salmin Amour Juma mwaka 1990 hadi mwaka 2000. Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Aman Abeid Karume mwaka 2000 hadi 2010. Rais wa awamu ya saba Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein mwaka 2010 mpaka mwaka 2020. Rais wa Zanzibar huchaguliwa kila baada ya miaka 5. Ofisi ya Rais huitwa Ikulu. Fedha. Fedha ni utambulisho wa taifa. Fedha za sarafu ziko za shilingi 50, 100, 200 na 500. Fedha za noti ziko za shilingi 1000, 2000, 5000 na 10,000. Mfano wa fedha za sarafu: shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500. Mfano wa fedha za noti: shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000, shilingi 10,000. Sikukuu za kitaifa. Hapa Zanzibar tuna sikukuu mbalimbali za kitaifa. Nyingine ni za kiserikali na nyingine ni za kidini.
Sikukuu za kiserikali na tarehe zake za maadhimisho ni hizi zifuatazo. Mwaka mpya, tarehe 1 Januari kila mwaka kuukaribisha mwaka mpya. Mapinduzi ya Zanzibar, tarehe 12 Januari kila mwaka kusherehekea kupata uhuru wetu. Sikukuu ya wafanyakazi, tarehe 1 Mei kila mwaka kusherehekea siku ya wafanyakazi. Siku ya shujaa Mzee Abeid Aman Karume, tarehe 7 Aprili kila mwaka tunakumbuka kifo cha rais wetu wa kwanza marehemu Mzee Abeid Aman Karume. Sikukuu ya Muungano, tarehe 26 Aprili kila mwaka kusherehekea muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sabasaba, tarehe 7 Julai kila mwaka kusherehekea maonesho ya bidhaa mbalimbali. Nane Nane, tarehe 8 Agosti kusherehekea sikukuu ya wakulima. Sikukuu za kidini ambazo pia husherehekewa kitaifa ni Idi el Fitri, hutegemea mwezi kusherehekea kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jumatatu ya Pasaka hutegemea tarehe iliyopangwa na kanisa kusherehekea kufufuka kwa Yesu. Ijumaa Kuu hutegemea tarehe iliyopangwa na kanisa kukumbuka kufa kwa Yesu Kristo. Idi el Hajj hutegemea mwezi kusherehekea kumalizika kwa ibada ya Hija. Maulidi hutegemea mwezi kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Krismasi tarehe 25 Disemba kila mwaka kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mambo mengine yanayoitambulisha Zanzibar. Kuna mambo mengi yanayoitambulisha Zanzibar duniani. Baadhi ya mambo hayo ni kilimo cha karafuu na viungo, utalii, utamaduni na historia. Kilimo cha karafuu na viungo. Zanzibar ni maarufu kwa kilimo cha karafuu na viungo kama vile hiliki, pilipili manga, mdalasini na vanila. Haya ni mazao ya biashara. Karafuu, hiliki, mdalasini, pilipili manga, vanila. Karafuu ya Zanzibar ni miongoni mwa karafuu bora duniani.
Mazao ya biashara. Wananchi wa Zanzibar pia hujishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula. Mazao ya chakula ni kama vile ndizi, muhogo, mbaazi na matunda. Ndizi, muhogo, shokishoki, mbaazi, shelisheli. Mazao ya chakula. Matunda maarufu visiwani Zanzibar ni shokishoki, mashelisheli, mafenesi, madoriani na machungwa. Utalii. Zanzibar ni maarufu kwa kuwa na fukwe nzuri duniani. Fukwe za bahari ya Zanzibar zinavutia. Watalii wengi wanapenda kuja Zanzibar kutokana na uzuri wa fukwe zake. Fukwe za bahari zina mikoko inayopendeza na mchanga mweupe unaovutia. Mojawapo ya fukwe za Zanzibar. Pia kuna kimapunju kwenye msitu wa Jozani. Wanyama hawa wanavutia sana na hawapatikani kwengineko kokote duniani. Kimapunju. Utamaduni. Utamaduni hujumuisha chakula, mavazi, ngoma, michezo na kazi za mikono kama vile ususi, uchongaji na ufinyanzi. Zanzibar ni nchi huru, ina utamaduni wake. Mavazi, ufinyanzi na uchoraji, chakula, ngoma, ususi, uchongaji. Historia. Zanzibar ina historia yake tangu enzi za ukoloni. Maeneo maarufu ya kihistoria ni kama vile Mji Mkongwe, Mangapwani, Kizimkazi, Mkamandume, Mkumbuu na Msitu wa Ngezi. Mji Mkongwe. Huu ni mji mkongwe unaopatikana kisiwa cha Unguja, Zanzibar. Ni mji mkongwe kuliko miji yote ya Zanzibar. Unatambulika katika urithi wa dunia. Ni mji wenye shughuli nyingi za biashara. Mji Mkongwe unavutia watalii wengi kutembelea hasa maeneo ya Forodhani, Ngome Kongwe na Jumba la Maajabu. Ngome Kongwe. Tanzania.
Mimi Mzanzibari, pia ni Mtanzania. Ni Mtanzania kwa sababu Tanzania ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Najivunia kuwa Mtanzania, ndiyo maana naimba wimbo wa taifa la Tanzania kwa nguvu zote. Wimbo wa taifa wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu. Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Bendera ya Tanzania. Maana ya rangi za bendera ya Tanzania. Rangi nyeusi inamaanisha watu wa Tanzania. Rangi ya buluu inamaanisha bahari inayounganisha bara na visiwani. Rangi ya kijani inamaanisha mimea ya Tanzania. Rangi ya njano inamaanisha madini ya Tanzania. Tanzania ni sehemu ya Afrika. Tanzania iko wapi? Iko Afrika. Ndiyo maana tunaimba katika wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika. Ndiyo maana tunajivunia kuwa Waafrika. Afrika ina nchi 54, lakini sote tunatoka bara moja. Sisi sote ni Waafrika. Ramani ya Afrika. Ramani ya Tanzania. Je, unajua? Unguja. Unguja ni kisiwa kikubwa kuliko Pemba. Unguja ndiko makao makuu ya Zanzibar. Unguja ina mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kusini na mkoa wa Kaskazini. Pemba.
Pemba ina ardhi yenye rutuba inayofaa kwa kilimo. Pemba ina mikoa miwili ambayo ni mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Mazoezi. Jibu maswali yafuatayo. La kwanza. Eleza umuhimu wa utambulisho. La pili. Ainisha marais wafuatao na ueleze ni lini waliongoza Zanzibar. La tatu. Vipi katika vitu vifuatavyo ni alama za utambulisho wa Zanzibar? Faharasa. K I T A M B U L I S H O. Kitambulisho. Hati ya kumtambulisha mtu, mfano mfanyakazi au mwanafunzi. N E M B O. Nembo. Alama maalumu ya utambulisho kama vile chama, skuli, ofisini au nchi. P A S I Y A K U S A F I R I A. Pasi ya kusafiria. Hati ya ruhusa ya kusafiri nje ya nchi. B A R I K I. Bariki. Mwenyezi Mungu kutoa neema kwa kiumbe. H E K I M A. Hekima. Ni maarifa ya kufanya jambo kwa busara. J A M H U R I. Jamhuri. Nchi inayotawaliwa kwa mfumo wa urais. N G A O. Ngao. Ni kitu kinachotumika kujikinga na hatari. I K U L U. Ikulu. Ofisi au makazi ya rais.